Mtu wa Mungu, nataka kusisitiza jambo kwamba usimwamini mtu, usimwamini mhubiri, usiliamini kanisa, usiuamini msikiti, usimwamini shehe, usimwamini ustazi, usimwamini nabii, usimwamini mchungaji, usimwamini paroko, usimwamini askofu, kwa sababu anafunga, kwa sababu anatangaza mifungo, anafunga Kwaresma, anafunga mwezi mtukufu wa Ramadhani, wana mifungo ya siku 100, wana mifungo siku 3 kavu, 2 kavu, miezi 4, wanakula jioni tu, wanakunywa uji tu. Na kuhakikishia na kutangazia kwamba kufunga kunatumika sana kama njia ya kuficha ubaya, kuficha maovu. Sehemu kubwa ya wezi wakubwa, mali za umma au mali zozote, mali popote, sehemu kubwa ya wanaotembea na wake waume za watu, sehemu kubwa ya watu wanaoshiriki mauaji ya aina mbalimbali ndio wafungaji wakuu. Kuna kisa ambacho wakati fulani dunia itakapokuja kusikia, moja tu ya mhubiri mahali, moja ya mhubiri mahali alivyowahi kushiriki vifo fulani hivi. Wewe acha tu hayo, ngoja tuyaache hivyo, tuyaache hivyo. Lakini sasa hivi ni kwamba mtu anaishi vyovyote, lakini unasikia wanatangaza kufunga, kwa sababu kufunga ndo njia ya kuwaonyesha waumini au watu wanaoingia kichwa kichwa mjini kwamba hapa pana Mungu, au anamwabudu Mungu, au anamcha Mungu. Nataka niwajulishe wanadamu, mtaumia na kuumizwa sana. Sikia nikusomee maandiko ambayo yanatoa ushahidi, kwa sababu sasa hivi unakuta kwa Masanja wanafunga, kwa Jodevi wanafunga, kwa Kuhani Musa wanafunga, kwa Mwamposa wanafunga, kwa Tony Kapora wanafunga, kwa Kuhani Musa funga, kwa Suguye wanafunga, kwa Magembe wanafunga, kwa Mbarikiwa wanafunga, kwa Gwajima wanafunga, kwa nani wanafunga. Yani Ulaya wanafunga, anavaa kichupi tu anafunga, ana mpenzi anazini naye, anajitangaza naye kabisa, na mpenzi ila sina ndoa, nazini, anafunga. Unamuona ni mwizi mla rushwa, anafunga. Huku wanafunga. Kwa mwisho wa siku mnaosali hapo, moja ya vipimo vya kwamba hapa tunamtafuta Mungu, hapa tuna Mungu, kipimo kikubwa ni hiyo mifungo. Nataka nikwambie Mungu sio huyo, Mungu sio fujo hizo, Mungu sio kujitesa, Mungu sio kujikatakata na nyembe, Mungu sio kufanya vitu vya kujiumiza ili waaminishe watu. Vingi hivyo hufanywa na watu ambao hushiriki mambo mengi machafu. Kama Mungu atakupa neema, ujifunze, usikilize. Nakwambia mambo ambayo hiyo ndio ibada. Hiyo ndio ibada, ndio kitu ambacho kama unatafuta Mungu ungekiangalia, lakini usiangalie mifungo, usiangalie maombi. Sehemu kubwa ya wanaonena kwa lugha, sehemu kubwa ya wanaosema wamejazwa Roho Mtakatifu, ripa papa sekekeketepete, sehemu kubwa ya wanaotoa mapepo, sehemu kubwa ni malaya wa kutupwa, ni wauaji wa kutupwa, ushiriki mambo mengi ya mauaji. Kwa mfano, pengine mdogo, umewahi kusikia kwenye mashamba ya Mwingira kule wafanyakazi wake pengine si wameua watu. Haya, habari za kweli sio za kweli kiasi gani, lakini hajasema chochote. Najua mhubiri ni nuru ambaye ilitakiwa pengine inapokanushwa jambo lolote juu yake alikanushe, inaposema jambo lolote vibaya juu yake alikanushe. Yesu alinyamaza. Sio Yesu wa Biblia hii. Yesu alijibu kila mahali aliposema vibaya. Aliposema wewe ni kwa Beelzebuli unatoa mapepo, wewe tunajua una mapepo, ni Mrumi, una mapepo wewe. Yani Yesu kila mahali aliponenwa vibaya alisahihisha, aliweka vizuri, alifafanua. Hii hekima ya sasa hivi ndio hekima ambayo kwa sehemu kubwa lijitu ambalo huwa linashiriki mabaya katika dunia ya sasa ndio linajifanya lina hekima.
Kwa sababu ni machafu tu, ni umalaya tu, ni uuaji tu, ni uchawi tu, ni uzinzi tu, ambao vinapofanywa vinafanywa kama mtu mwenye akili, lakini huwezi ukavitangaza hadharani kama vitu vifanya na mtu mwenye akili. Lakini kitu chochote chema ni nuru, ni taa. Kitu chochote ulichosingiziwa. Ndio maana wengine wanasema Mbarikiwa wewe unakemea watu, lakini wewe tukikusema unajitetea, unaandaa clip la dakika 50, unafafanua. Yes, kwa sababu najua umenitukana, umenisema kitu ambacho si usiki, sina maana hiyo, si wa hivyo. Ni Biblia. Ndio maana Biblia imejaa, kitabu cha Ayubu kimejaa mabishano kati ya Ayubu na wafariji. Marafiki zake wale wanamwambia umetenda dhambi, umefanya hivi, yamekukuta kwa ajili ya hii. Ayubu anafafanua hili sio sawa, hili mnanisema tu vibaya, nimefanya agano na macho yangu. Yesu, vitabu vyote Yesu, soma Mathayo, soma Marko, soma Luka, soma Yohana, unaona tangu mwanzo mpaka mwisho kuna watu wanasema hivi, anafafanua, anasema sio hivyo. Sasa hebu some vitabu kadhaa hapa, utakaye jifunza jifunza, lakini sivyo, endelea kusomea tu kwa ufupi, alafu nitafafanua visa vyenyewe. Wafalme wa Kwanza sura ya 21 mstari wa 9 anasema, akaandika zile nyaraka akisema, pigeni mbiu ya watu kufunga, mkamweke Naboth juu mbele ya watu, mkainue watu wawili wasiofaa ili wamshtaki na kumshuhudia kunena umemtukana Mungu na mfalme, kisha mchukueni nje mkampige kwa mawe ili afe. Ili kufunika mambo isijulikane Naboth anauawa kwa sababu kakatalia shamba lililotaka kudhulumiwa. Eneo alitaka kulinunua. Ahabu alitaka kununua shamba, liona ni zuri la Naboth. Lakini Naboth akasema hii shamba ni la familia, hatuwezi kuuza kitu cha familia. Akahuzunika Ahabu, akaenda kwa mke wake Yezebeli, akamwambia, bwana, mbona umehuzunika? Akasema, nilikuwa nataka shamba ile la Nabothi lakini kanikatalia, akasema ni la familia. Yezebeli akasema, sasa sikakataa kwa hiari, na wewe sasa hivi ni mfalme. Ufalme ni kujifanyia kila unalolitaka. Ukitaka huyo aishi ataishi, ukitaka huyo afe afe. Sasa kama wewe hujui, ngoja mimi nikusaidie jinsi ya kupata hilo shamba. Nitakachokifanya hapa, nitatengeneza propaganda ambayo jamii yote itaamini huyu anatakiwa kufa. Ndipo huyo mwanamke akatengeneza hii propaganda ya kusema watu wafunge, tangazeni watu wafunge ili watu wajue hili jambo lina Mungu. Tangazeni watu wafunge. Alafu baadaye akatengeneza machawa wawili wakaenda kusema Naboth amemtukana Mungu, amemtukana mfalme. Kwa hiyo adhabu ya watu kama hao ilikuwa kupigwa kwa mawe mpaka kuuawa, na hatimaye Naboth akapigwa kwa mawe baada ya hiyo propaganda kutiki, akapigwa kwa mawe na akafa. Hapo utambue pana mfungo, pana mfungo. Mara nyingi mtu anapotaka kufanikisha jambo lenye hila, anapotaka kufanikisha jambo lenye hila, au ametoka kuzini, kashiriki mauaji mahali, limeshiriki kupora mahali, kuna watu wanajinungunisha juu ya kitu fulani ambayo limetenda. Mara nyingi sehemu ya kuwapiga changa la macho jamii inayomzunguka anasema tuingie kwenye mfungo wa siku 7 kavu, miezi miwili kavu, miezi miwili tutakula jioni tu, siku 120. Haya, twende. Twende, Mbarikiwa wewe ufungi, nafunga mpaka muda huu nimefunga, lakini ninafunga kwa namna gani? Ili iweje? Nikiwa na maisha gani? Napigania nini? Chaweza kutokea nini? Kilicho tofauti kabisa na hiki ambacho unaendelea ukiona duniani. Kama Mungu anakupa neema kunifuatilia utanielewa. Matendo 23 mstari wa 12. Kulikopambauka Wayahudi wakafanya mapatano, wakajifunga kwa kiapo kwamba hawatakula wala hawatakunywa hata wamuue Paulo. Nao walioapiana hivyo walipata zaidi ya watu 40. Nao wakaenda kwa wakuu wa makuhani na wazee wakasema, tumejifunga kwa kiapo tusionje kitu hata tumuue Paulo. Basi sasa ninyi Pamoja na wazee wa baraza, mwambieni jemedari amlete chini kwenu, kana kwamba mnataka kujua habari zake vizuri zaidi, na sisi tu tayari kumuua kabla hajakaribia. Mjomba wake Paulo akasikia habari za kuotea kwao, akaenda akaingia ndani ya ngome, akampasha Paulo habari. Paulo akamwita akida mmoja akasema, mchukue kijana huyu kwenda kwa jemedari, maana ana neno la kumwarifu. Anyway, yaliendelea, alienda kwa jemedari akamwambia jemedari, akaona kumbe watu hawana kusudi jema, wanamshtaki kama ni mbaya, lakini sasa kabla hatujahukumu hatujaona kosa lake lenyewe likoje, na kosa lenyewe inaonekana la kutengeneza tu kwa sababu ya wivu, wameshapangana kutaka kumuua. Jemedari akamtorosha Paulo kumpeleka kwa liwali, ili liwali huyo ajaribu kutoa hukumu ama kumsikiliza Paulo. Najaribu kuongelea kufunga kwamba watu wengi hufunga wanapokuwa wamekusudia kufanya jambo fulani baya. Watu wengi hufunga wakiwa wameshafanya jambo fulani baya. Mara nyingi wanaokuwa wamezini hufunga ili kuwafanya watu wajue bado huyu ni mtakatifu, au wakijua hiyo ndio njia ya kujisafisha, Mungu anawasafisha haraka kwa njia hiyo. Wanaokuwa wameua, wamezini, wamepora vya watu, wameshiriki ubaya fulani, wameona ubaya fulani umetendeka mahali. Nataka tu nikujulishe kwamba kufunga kisiwe kitu cha kukuonyesha kwamba hapa pana Mungu. Sikia katika Isaya 58, Isaya 58 mstari wa 3. Husema, mbona tumefunga lakini huoni? Mbona tumejitabisha nafsi zetu lakini huangalii? Fahamu siku ya kufunga kwenu, mnatafuta anasa zenu wenyewe na kuwalemea wote watendao kazi kwenu. Tazama ninyi mwafunga mpate kushindana, kugombana na kupiga kwa ngumi ya uovu. Hamfungi siku hii ya leo hata kuisikizisha sauti yenu juu. Je, kufunga namna hii ni saumu niliyoichagua mimi? Je, ni siku ya mtu kujitaabisha nafsi yake? Ni kuinama kichwa kama unyasi na kutanda nguo za magunia na majivu chini yake? Je, utasema ni siku ya kufunga na ya kukubaliwa na Bwana? Bila shaka umeona mabinti vijana vina kiburi, kinaachika kwa mumewe, kwa mkewe, kinamwacha mkewe kwa sababu za kimalaya malaya tu. Lakini utasikia tuko kwenye mfungo wa siku 20, 21, 14, 40, si 7 kavu. Sikia mfungo ambao Mungu aitaka watu wafunge ni huu hapa, mstari wa 7 Isaya 58. Je, saumu niliyoichagua sio ya namna hii, kufungua vifungo vya uovu? Kufungua vifungo vya uovu. Hapo kufungua anasema kuwaombea waovu hakuna. Hivi nyie wanadamu nyie mkoje nyie? Yesu hakuwa na nafasi kubwa ya kumwomba Mungu kule kule alikokuweko mbinguni ili Mungu afungue watu na maovu. Dawa ya moto ni moto. Uovu unatoka kwa kumwambia muovu ili ni baya, paza sauti. Isaya 58 hapa mstari wa kwanza nasema, piga kelele usiache, paza sauti yako kama tarumbeta, uambie watu wangu kosa lao na nyumba ya Yakobo dhambi yao. Kufungua uovu, kumfungua mtu kwenye vifungo vya uovu, sio funga kaa ndani, Mungu muokoe baba mlevi, muokoe. Hivyo mlipigwa na kitu kizito na wazungu wenyewe. Kumwambia mtu acha, kudhibiti watu waache mabaya na maovu, wanadili na mistakes, sio maombi. Jambo ambalo wameagiza ili usifanye, ukifanya adhabu inatekelezwa kama ilivyopangwa. Na ndio maana unakuta wao wamenyooka hivi, wamenyooka hivi. Sasa wewe libaba lilevi, limume lilevi, limke limalaya, sijui limama malaya, sijui lilevi, sijui nini. Badala ya utumie tekniki za kawaida tu kwamba Mimi sitakuwa na ushirikiano naye, sitatoa pesa yake, pesa yangu kumpa, hata kama ni baba yangu au nini. Alimada anatumia, utumie tu technique, umuonyeshe sura ya kwamba hili ni baya, na huku ukiwa unamwambia mara kwa mara hili ni baya. Wazungu waliwaambia ombeeni. Mumeombea wangapi? Kimetokea nini? Milevi imeongezeka. Hata likiingia kanisani linaingia siku kadha wa kadha, linaacha ulevi, linaanza kuwa malaya, linaacha umalaya, linaanza kuwa lina roho mbaya. Yaani, fungua vifungo vya uovu, waambie waovu kwa sauti na lugha inayowatisha waache ule ubaya, ama inawafanya wanakuchukia, wanaamua kukufunga au kukuua. Ukwenda kufungua vifungo vya uovu, kuzilegeza kamba za nira, kuacha huru walioonewa na kuomba mvunje kila nira. Kurahisisha maisha ya mtu mwingine aliye na namna yote ya ugumu, kupigania mtu yoyote anayekuwa ameonewa, kumpigania mtu yoyote anayekuwa ameonewa. Hiyo ndio ibada, hiyo ndio saumu, huo ndio mfungo ambao Mungu mwenyewe ndio anaoutaka. Ndio maana wakati wa Yesu Mafarisayo walimwendea wakamwambia, Bwana, mbona sisi tunafunga, wanafunzi wa Yohana wanafunga, lakini wanafunzi wako hawafungi? Hawawezi wakafunga wakiwepo harusini. Kifupi, Yesu ndio aliyeleta njia ya kwenda mbinguni au njia ya kumpendeza Mungu, njia ya mwanadamu kufanikiwa bila majuto. Halafu kimsingi hakuwahi kufunga. Zile siku 40 ni kweli zimeandika zimefunga, akafunga, lakini kuna mahali zimeandika akaenda ili ajaribiwe na Roho. Kimsingi zile zilikuwa siku mtu yoyote mwenye tafakari ya kina juu ya mabadiliko, mageuzi, ukombozi, mara nyingi si mlaji mkubwa wa chakula, ufikiri sana mageuzi yanaweza yakawaje, mpaka akafika mara akaona asikii njaa, aoni maana ya kula, akaamua akakae mahali milimani afikiri vizuri. Na kwa sababu alikuwa kwenye kilindi cha tafakari hiyo, hakusikia njaa siku 40. Tukifunga huwa tunasikia njaa, lakini yeye hakusikia njaa siku 40. Siku ya 40 ndo akasikia njaa. Manake Mungu alimwambia, hii njia unayotumia haitaokoa watu. Ulishuka toka mbinguni, useme nao, ndipo utawakuta watakaoona sababu za kuacha uchafu wao, uzinzi wao, ubaya wa moyo wao. Mungu akampiga kwa njaa kule. Lakini tokea pale tufanya alifunga siku hiyo, hakuwahi kuwafanya wanafunzi wake wafunge. Yeye mwenyewe atangaze kufunga. Mbona Mbarikiwa nafunga? Mbona tangaza kufunga? Natangaza ili niwatenge mbali na chakula, wafikiri mambo mengine, yani wafikiri mambo ya kufanya, kwa sababu tunapohangaika tule nini, kupepeta mchele, kuchinja kuku sokoni huku na kule, kazi zenyewe tunakuwa busy sana, kwa sababu tunahangaikia tule kama jirani yule, tuwe na nyumba kama ya yule, tuwe na gari kama la yule. Kwa wakati mwingine unafanya mtu unamtangazia kitu asile chakula, pengine afikiri vizuri, apunguze harakati, mapepe, mbio, lakini si kipimo cha kwamba akifunga ndo ni mtakatifu. Say, haya, tuendelee somo nayoitaka Mungu hapa. Saumu ambayo Mungu ndo alitaka tufunge. Saumu hiki ndo kitabu, ni Biblia hii. Umwonapo mtu aliye uchi umvike nguo. Na hiyo mstari wa 7 hapa. Je, sio kuwagawia wenye njaa chakula chako na kuwaleta maskini waliotupwa nje nyumbani kwako? Umwonapo mtu aliye uchi umvike nguo, wala usijifiche na mtu mwenye damu moja nawe. Usijifiche na mtu mwenye damu moja nawe, anapoteswa, anapoumizwa, anapoonewa. Hiyo ndio somo tulitakiwa tufunge. Usimsifie mtu mbaya, usimsifie mtu anayeumiza watu, wala usiwe mnafiki. Baya liite baya, jema liite jema. Usipiganie kula kwako, usipiganie kula kwa wewe, kushiba kwa wewe, wakati wengine wanateseka. Mahali fulani hapa Biblia imeagiza jambo hapa katika Mithali 17 Mstari wa 15 sema, yeye asemaye kwamba asiye haki ana haki, na yeye asemaye kwamba mwenye haki ana haki, hao wote wawili ni chukizo kwa Bwana, chukizo kwa Mungu. Wewe katika mifungo yako hakikisha usemi mtu huyu amefanya mazuri. Kuna mahali mazuri ya mtu huyo hufutwa na mabaya yake, na roho yako inakushuhudia, na roho yako inakushuhudia kwamba mtu huyu ukweli kabisa, tukifanya calculation kati ya mema yanayotajwa mema amefanya na mabaya aliyofanya, au baya hili moja linafuta mema yake yote. Mtu wa Mungu kabisa haukuwa mtu wa kuzunguka huku na kule unasifia tu kwa sababu wewe unakula vizuri, wewe unalipwa na kula fedha zenye damu, zenye machozi, mnakazia na kamfungo. Haina shida, haina shida. Malize kwa kusoma andiko hili, Isaya 24 mstari wa 15. Pengine kabla sijasoma hii nimalizie Isaya 58. Malizia Isaya 58. Ukifunga mfungo wa aina hiyo kitafanyika nini? Anasema, ndipo nuru yako itakapopambazuka kama asubuhi, na afya yako itatokea mara, na haki yako itakutangulia. Utukufu wa Bwana utakufuata nyuma ukulinde. Ndipo utaita na Bwana ataitika. Utalia naye atasema, mimi hapa. Kama ukiondoa nira isiwepo kati yako, wala kunyosha kidole, wala kunena maovu. Hiyo ndio saumu Mungu angetaka. Sasa hoja ipo ni, Mbarikiwa, wewe unasema kimetokea nini kwako? Mimi ni mwaminifu mpaka kufa. Ni kweli kwa kujaribu kuwa na moyo huu nimepigizwa, cha moto nimekiona, lakini nakuhakikishia tu nitabaki na moyo huu, kwamba nitakuwa hai, nitakuwa salama, nitakuwa na moyo huu, kwamba nitaondolewa duniani, nitakuwa na moyo huu, kwamba baada ya kuondolewa kwangu historia itafutika, itaonekana tu alikuwa kijana wa kawaida, hii ndio alijita, haina shida, nitakuwa na moyo huu. Na nitaamini saumu ni hii, mfungo ni huu, ibada ni hii, Mungu ni huyu, dini ni hii. Mwisho nikujulishe katika Isaya 58 mstari, Isaya 24 mstari wa 19. Dunia kuvunjika inavunjika sana, dunia kupasuka imepasuka sana, dunia kutikisika imetikisika sana. Dunia inalewalewa kama mlevi, nayo inawayawaya kama machela, na mzigo wa dhambi zake utailemea, nayo itaanguka wala haitainuka tena. Mwisho nimalizie katika Warumi sura ya 13. Nasoma maandiko haya kana machozi na uchungu mwingi, yakiwa amenishtaki kwa namna mbalimbali kwamba wala hakuna hata kinachotokea, shauri yako ndo kadri nilivyotazamia kombozi na huruma ya Mungu, na kusoma na kuyaona haya ndivyo nimeharibikiwa sana, lakini taendelea kuyasoma. Katika Warumi 13 mstari 11 sema, naam tukijua wakati kwamba saa ya kuamka katika usingizi imekwisha kuwadia, kwa maana sasa wokovu wetu karibu nasi kuliko tulipoanza kuamini. Usiku umeendelea sana, usiku umeendelea sana, mchana umekaribia. Basi na tuyavue matendo ya giza na kuvaa silaha za nuru. Usiku umeendelea sana, mchana umekaribia. Usiku umeendelea sana, mchana umekaribia.
Usiku umeendelea sana, mchana umekaribia. Hii ni sauti ya mtu aliyetoka gerezani. Anasema, itengenezeni njia ya Bwana, yanyosheni mapito yake. Heri mtu atakayeteswa, atakayefungwa, atakayeuawa, atakayefiwa, ama afaaye katika Bwana tangu sasa, apate kupumzika mara baada ya taabu yake. Tazama, Mungu msemaji wa mwisho, mwamuzi mwenye haki, yu karibu kuja. Hii ni maana ya neno Maranatha.